Aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya katika serikali ya Rais William Ruto, Rigathi Gachagua, baada ya kung'atuliwa ama kuondolewa madarakani, kwa sasa amekuwa mtu wa kufanya matukio yenye kushangaza sana. Punde Rigathi Gachagua amejitokeza hadharani na amefanya tukio jingine jipya ambalo limeweza kutikisa ulimwengu, lakini pia vile vile tukio hili ambalo amelifanya Rigathi Gachagua kwa taifa la Marekani limeweza kuwashangaza Wakenya wengi sana. Rigathi Gachagua, je, unafahamu ya kwamba amefanya tukio gani? Hebu ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili sote kwa pamoja tuungane twende tukatazame tukio ambalo amelifanya Rigathi Gachagua ambalo limewashangaza Wakenya wengi na kutikisa ulimwengu, hasa taifa la Marekani. Unaambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua amempongeza Donald Trump kwa ushindi uchaguzi wa urais Marekani. Rigathi Gachagua amempongeza Donald Trump kwa ushindi uchaguzi wa Marekani. Sasa basi, unafahamu ya kwamba pongezi hizi za Rigathi Gachagua kwenda Marekani kwa Donald Trump baada ya Trump kushinda uchaguzi zimeweza kuzua gumzo na kuwashangaza Wakenya wengi, lakini pia ulimwengu kwa ujumla umeweza kutikisika baada ya Rigathi Gachagua, mwamba huyu mwamba mwenye nguvu, mwamba asiyekata tamaa, lakini pia mwamba mwenye misimamo, ameweza kushangaza ulimwengu baada ya pongezi hizi kwenda Marekani kwa Donald Trump. Je, ni nini ambacho kipo ndani ya pongezi hizi ambazo zimeweza kuwashangaza watu wengi hasa wa Kenya na ulimwengu hasa taifa la Marekani? Hebu sikiliza hapa. Rigathi Gachagua alipongeza uthabiti wa Donald Trump akisherekea kurejea kwake kileleni mwa siasa za Marekani baada ya kampeni iliyopigwa vita sana. Naibu rais wa zamani alielezea ushindi wa Trump kama moja ya marudio makubwa ya kisiasa ya kizazi chetu. Gachagua aliangazia mtazamo wa Trump wa Never Say Die, akiuona kama ufunguo wa mafanikio yake licha ya vikwazo. Ujumbe wake ulionyesha nia ya kimataifa katika ushindi wa Trump kutokana na dau kubwa na changamoto zinazozunguka uchaguzi huo. Nairobi, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameungana na viongozi wengi kumpongeza rais anayekuja Marekani Donald Trump. Kwa nini Gachagua anavutiwa na Trump? Naibu rais aliyetimuliwa hivi majuzi aliangazia kurejea kwa ajabu kwa Trump katika kilele cha siasa za Marekani na kusifu uthabiti wake na ukakamavu. Kufuatia ushindi wa Trump dhidi ya Kamala Harris katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali wa 2024, Gachagua alishiriki ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akisisitiza umuhimu wa kuazimia. Gachagua alikariri kuwa anaamini njia ya Trump kuelekea ikulu ya White House ilichochewa na tabia yake ya kutokufa huku kukiwa na changamoto nyingi. Hongera Rais Donald Trump kwa mmoja wa watetezi wakubwa wa kisiasa wa kizazi chetu. Ushindi wako ni thibitisho tosha kwamba uthabiti na tabia ya kutosema kufa daima itaondoa vikwazo kwenye njia ya hatima yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, ibariki Amerika, alisema Rigathi Gachagua. Ushindi huo wa Trump umeendelea kuwavutia watazamaji wa kimataifa hasa kutokana na dau kubwa katika kinyang'anyiro hicho na changamoto alizokumbana nazo katika kuelekea uchaguzi huo. Trump alielezeaje ushindi wake? Mapema Jumatano Novemba 6, Trump alitoa hotuba ya ushindi ambapo aliahidi kutimiza ahadi zake kwa watu wa Marekani. Trump alitangaza ushindi wake kuwa ushindi wa kihistoria na chanzo cha maji kwa nchi, akiita timu yake vuguvugu kubwa zaidi la kisiasa kuwahi kutokea. Donald Trump alisema matokeo ya uchaguzi huo ni ushahidi wa nia ya watu wa Marekani Na kutaka mabadiliko. Zaidi ya hayo, Donald Trump alitoa shukrani zake kwa heshima ya ajabu ya kuchaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, sherehe aliyoitaja kuwa ushindi wa kitaifa. Trump alidai kuwa ushindi huu utaleta kilele cha Marekani, Golden Age of America, ambayo ingehakikisha mustakabali mzuri zaidi wa nchi. Je, Ndindi Nyoro alikuwa na maoni gani kuhusu ushindi wa Donald Trump? Kwingineko, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alielezea kufurahishwa kwake na kukaribia kwa Trump kurejea katika ikulu ya White House huko Washington DC. Kulingana na mbunge wa Kiharu, ushindi wa Trump unaashiria maendeleo kwa mataifa barani Afrika na kusini mwa dunia. Nyoro aliona kuwa sera za Trump ni thabiti na zingehakikisha ukuaji wa uchumi kwa kuleta utulivu wa kijani kibichi ambao unaendana na sarafu zingine. Unachohitaji kujua kuhusu ushindi wa Donald Trump. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi alisherehekea ushindi mkubwa wa Trump akisema kwamba anashiriki mambo sawa na mgombea wa Republican. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimpongeza Donald Trump kwa ushindi wake dhidi ya Kamala Harris katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani mwaka huu wa 2024. Wakenya walijiunga na masuala ya kisiasa ya diaspora wakitoa maoni yao, huku wale wanaomuunga mkono Kamala wakielezea kutamaushwa, huku mashabiki wa Donald Trump wakionyesha kufurahishwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndo imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Ni muda sasa wa wewe kuweka maoni yako, maana mimi nimetamatisha.